Karibu tena mtazamaji, na shukran za dhati kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Ni visa ambavyo vimeendelea kushuhudiwa nchini ambapo raia wa kigeni wameendelea kuhangaika baada ya kupoteza mali yao kwa sababu ya mapenzi. Lakini kwa mzungu Barry Hamba, mkazi wa Malava Kakamega, mbali na kuwa mhandisi na kudai kuwahi kuhudumu katika kamati ya baraza la Malkia wa Uingereza, hatua yake ya kutoa uraia Kenya na hata kuwa mke Mkenya ambaye anadaiwa kumhadaa baadaye imemwacha hohe hahe, kama Robert Wanyonyi anavyoarifu.
Baada ya kuingia humu nchini zaidi ya miaka 40 iliyopita, alitua kwanza katika eneo la Maragoli huku akifanya kazi ya umishonari, matumaini yake yakiwa ni kufanya kazi hiyo kwa mwaka mmoja tu kisha arejee kwao Uingereza. Lakini hapo akapata mwito spesheli kutoka kwa serikali ya Kenya iliyohitaji huduma zake za uhandisi katika maeneo kadha ya magharibi.
I came to see some people in Maragoli.
Pasi kukaidi mwito, Barry Hamba alirejea kwao Uingereza kisha kutwaa kila kilicho chake na kuja humu nchini kujipa makazi ya kudumu kama raia wa Kenya.
I have to go back to London because first of all, I'm a member of the Queen's Council. I cannot just cancel. So I went back to London and I came back to Kenya.
Bila tashwishi, Barry ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi wa nyumba alimchumbia mwanamke Mkenya na kumuoa, na kwa nia moja Barry alinunua shamba hili lililokuwa awali lenye ekari 30.4 na kisha kulisajili kwa jina la barafu ya moyo wake na hata kuanzisha ujenzi wa ghorofa hii ambayo kwa sasa imesalia vipande vya matofali na udongo tu. Miaka michache baadaye, mapenzi yake na mkewe yakachukua mkondo tofauti, kwani mke aliyempenda, kumuenzi na kumdhamini alimgeuka na kuolewa na mume mwingine, huku akidaiwa kuondoka na stakabadhi zake muhimu zikiwemo zile za umiliki wa shamba hili, akimwacha na deni la benki kulipia, na zaidi ya yote kumwacha katika hali ya ufukara.
My former wife, Elizabeth Kitigu, took the title deed because it was put in her name illegally. Because I was made a Kenyan in London, so why was I automatically not allowed to buy land in Kenya? What is going on? Some of you people are game players.
Kwa sasa Barry ni mgonjwa wa kisukari na vidonda sugu miguuni mwake vinamzidishia mashaka. Ni kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Kakamega ndiposa Barry hupata huduma za matibabu katika zahanati moja eneo bunge la Malava, lakini asipopata matibabu ya kina huenda miguu yake ikakatwa.
My legs, as you see. The Malava County government have been doing this free for the last 3 years. It is a daily job. Because of that, I'm going through hell. This is hell on earth.
Tumaini lake la pekee sasa ni mwanawe huyu ambaye hufanya vibarua kuwakimu, japo wakati mwingine hulazimika hata kulala njaa.
Mimi ndio hukaa na huyu mzee akiwa na shida yoyote ya ugonjwa, kumpikia. Mimi niko hapa na familia yangu, niko na watoto watatu na mke wangu hapa, sisi ndio huwa tunamshughulikia.
Kutoka kwa maisha ya hadhi na utajiri katika taifa la Uingereza, maisha yake Barry Hamba yamegeuka na kuwa ya uchochole katika kijiji hiki cha Kakoikona katika kaunti ya Kakamega. Na miaka 40 tangu alipowasili katika taifa hili, mzee huyu kwa sasa anaomba msaada kutoka kwa wahisani ili kujikwamua kutoka kwa hali yake ya sasa. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Kakamega.